Sasa ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika uimbaji wako au katika tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili? Changamoto zipi ambazo unakumbana nazo?
Changamoto ni nyingi, lakini naweza nikazielezea changamoto ambazo huwa unakutana nazo, lakini inakubidi tu. Changamoto unakutana nayo labda inawezekana labda ni uhaba wa fedha, labda pengine labda wewe kama wewe umeplani labda kurekodi albamu ya nyimbo. Sasa ambacho unakuwa unacho na kwa kiasi ambacho anataka producer ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inakuwa bado ni changamoto kwamba ila chache afu na plan ya kufanya vitu vingi ama nina plan ya kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ni changamoto ambazo huwa nakutana nazo, lakini huwa napambana hivyo mdogo mdogo, endapo nakuwa najiwekeza, naweza nikajiwekeza nikapata hela hii, nikaenda kufanya hata wimbo mmoja hivyo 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 mpaka inatokea unaweza kukamilisha albamu yako, kwa sababu unakuwa unajikamilisha, unapambana na zile changamoto ambazo zinakuwa ni ndogo, ambazo zinakuwa ni kubwa. Hiyo yote kwa sababu una nia ama una plani ya inabidi changamoto ukubaliane nazo tu.
Amina sana. Tunaona katika baadhi ya waimbaji wa Injili ambao wapo, siwezi kuwataja majina moja kwa moja, wameanzisha lebo au kikundi fulani kwa ajili ya kuinua vijana wasanii chipukizi. Je, wewe una ndoto hizo za kuanzisha lebo au unataka uwe ndani ya lebo fulani ya mwanamuziki fulani katika Injili?
Huwa Mungu akijalia na mimi nitatamani kufanya kitu, labda nikiwa labda ni msanii mkubwa, mfano labda naweza nikaplani kwamba walio chini yangu naweza nikaanzisha labda lebo, nao wakaingia kwenye hiyo lebo wakaendelea kujifunza vitu, ama mimi kama mimi na plani labda kwenda katika lebo fulani ili nde kujikuza ama kipaji changu kiweze kusonga mbele.
Amina sana, amina sana. Mwanzoni ambapo unaanza katika uimbaji, jamii inayokuzunguka walichukuliaje mwenendo ambao wewe umegeukia? Maanake tunaona vijana wengi wanatoka katika uimbaji wa nyimbo za Injili wanaingia katika uimbaji wa kidunia, na baadhi ya wachache wanatoka katika uimbaji wa kidunia wanaingia katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Je, wewe katika hilo walichukuliaje huo mwenendo wako wa kuamua kuanza katika kuimba nyimbo za Injili?
Kwanza kabisa kwa kweli hata wazazi hilo jambo walichukulia kwamba hilo ni jambo gumu kwa kweli, wakachukulia kwamba nimeanza kuimba toka nipo sekondari, maanake toka huko niko msingi nilikuwa naimba kwaya watoto. Nilipofika sekondari nikaanza kujitungia mimi kama mimi nyimbo, kutunga nyimbo mimi kama mimi. Sasa hata kipindi ambacho nilikuwa natunga nyimbo, nakumbuka kuna kipindi fulani ilikuwa kidato cha pili, nilikuwa najiandaa kufanya mtihani. Mimi hapa niko busy, nakuwa busy masuala ya kusoma, mimi nakuwa busy na masuala ya nyimbo, kuimba imba, na plani siku nije kurekodi. Hata wazazi wa sometimes wakiniangalia kwamba huyu mtoto amebezi sana kwenye uimbaji kuliko kusoma. Kwa hizo ni changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo ama